Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Sasa hivi dunia nzima zaidi ya kesi milioni 279 zimethibitishwa, watu walipimwa na wakathibitishwa kama wana maradhi ya korona. Na kati ya hao zaidi ya watu milioni 5 wamekufa kwa sababu ya korona. Hivi ni vile vifo vilivyothibitishwa kama wamekufa kwa korona. Inawezekana mtu kafa kapata maambukizi lakini hakupimwa au hakuweka kwenye mfumo wa afya ambao anaweza akahesabiwa naye kama amekufa kutokana na ugonjwa huo. Na tokea ugonjwa uanze, basi bara la Amerika ndo lilikuwa linaongoza kuwa na wagonjwa wengi, zaidi ya wagonjwa milioni 100. Lakini tunajua pia Amerika yenyewe, lile bara lenyewe ni kubwa na kesi nyingi ziko huko na wana mifumo mizuri ya kugundua na kuripoti magonjwa, ikifuatiwa na bara la Europe, la Ulaya, halafu bara la Asia, halafu huko Eastern Mediterranean. Lakini Afrika mpaka sasa ndio bara ambalo limeripoti kesi chache zaidi tokea ugonjwa kuanza, ambao sasa hivi ndo tuna mark mwaka wa pili, basi kesi kama milioni 7 tu ndio zimeripotiwa kutoka nchi zote za Afrika ambazo zimeripotiwa kwa WHO. Sasa ugonjwa bado upo, tunaelewa, bado tunaendelea kupambana nao. Kulingana na updates za WHO, Shirika la Afya Ulimwenguni linatoa update kila wiki. Kwa hiyo kwa wiki iliyopita ndani ya siku 7 kwa bara la Amerika pekee liliripoti zaidi ya kesi milioni 1,400,000 na vifo 12,000. Lakini kwa sasa bara ambalo linaongoza kuripoti wagonjwa wengi zaidi ni bara la Ulaya, ambalo kwa wiki iliyopita tu pekee ilikuwa ina kesi zaidi ya milioni 2,600,000 na vifo vilivyothibitishwa kwamba hivi ni vya corona, vifo zaidi ya 23,000. Lakini kama ilivyo kule kwenye picha kubwa ya dunia, hata Afrika kwa wiki iliyopita kati ya wale wagonjwa wao milioni 7 tuliosema wamewahi kuripotiwa, kwa hiyo wiki iliyopita pekee walikuwa wagonjwa 280,000 na vifo 1,000. Sasa tuangalie kwa bara letu la Afrika peke yake. Wale watu wetu milioni 7 ambao tuliwahi kuwaripoti, wale ambao wameripotiwa, karibu 90% ya watu wote waliogundulika na ule ugonjwa basi walipona. Asilimia kama 10 ndio hawakupona, yani walikufa kutokana na ugonjwa kwa bara la Afrika. Na nchi ambazo zilikuwa zinaongoza kuwa na wagonjwa wengi zaidi kwa Afrika, nchi ya kwanza ilikuwa ni South Africa ambayo ina wagonjwa kama milioni 3,300,000, ambayo peke yake South Africa kati ya wagonjwa wote wanaoripotiwa kutoka Afrika, basi South Africa peke yake ni karibu nusu ya wagonjwa wanaoripotiwa kwa nchi zote za Afrika. Halafu nchi inayofuata ni Ethiopia, halafu Kenya, Nigeria, Zambia, ambazo hizi zilizobakia zina kama asilimia 60 na kitu hivi. Lakini katika mwezi mmoja uliopita, kwa mwezi huu wa Disemba, bado nchi 5 ambazo zilikuwa zinaripoti wagonjwa wengi zaidi, South Africa ilikuwa inaongoza. Ndani ya mwezi huu pekee imeripoti kesi zaidi ya 400,000, ikifuatiwa na Zimbabwe ambayo iliripoti kesi zaidi ya 65,000, Nigeria, Eswatini na Kenya. Hii Eswatini haikuwa miongoni mwa zile top 5 ambazo zinaripoti wagonjwa wengi zaidi, lakini katika mwezi huu wa Disemba imeonekana ni miongoni mwa nchi ambazo zinaripoti kesi nyingi. Na kwa kulinganisha toka Disemba ilivyoanza, Nchi ambazo pia ziliripoti vifo vingi kutokana na korona ni pamoja na South Africa, ndio ilikuwa inaongoza, iliripoti vifo karibu 1000. Halafu Mauritius ilikuwa na vifo kama 290, Ethiopia vifo 170, Algeria na Zimbabwe. Sasa tunapokuwa tunafuatilia huu ugonjwa, tunakuwa tunafuatilia pia kwa karibu kama wafanyakazi wa afya hawapati maambukizi, na tunafuatilia kwa karibu ili kuona kama tuna wafanyakazi wanalindwa, ili mtu anapoenda kufuatia huduma asije akapata maambukizi au yeye mfanyakazi akapata maambukizi kutoka kwa mgonjwa ambaye anamhudumia. Tunajua mifumo yetu ya afya kwa Tanzania, kwa Afrika bado sio kama, yani hatuna resources za kutosha, rasilimali watu. Kwa hiyo tunajitahidi kadiri iwezekanavyo kuwalinda ili inapotokea dharura isije ikawa watu wote mpaka wafanyakazi wa afya sasa wanaumwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuhudumia wale ambao wanaendelea kuumwa, wanaofuatia huduma katika vituo vya afya. Sasa kwa Afrika, kati ya nchi 46 ambazo zinaripoti wafanyakazi wa afya ambao wameripotiwa kupata maambukizi ni 147,000, sawa na 2% ya watu wote ambao wameripotiwa kuwa na ugonjwa. Na nchi ambazo wafanyakazi wengi wamekuwa na maambukizi kuripotiwa ni South Africa zaidi ya wafanyakazi 70,000, Algeria zaidi ya wafanyakazi 10,000, Kenya, Zimbabwe na Msumbiji. Ila hii haimaanishi kwamba Tanzania hakuna ugonjwa, kwa sababu haipo kwenye top 5. Nchi zinatofautiana katika mifumo tofauti. Kwanza, nchi ili kuweza kugundua kwamba ina magonjwa lazima iwe ina uwezo mkubwa wenyewe wa kuweza kugundua huo ugonjwa, nikimaanisha mifumo ya kimaabara, mifumo mizuri ya kuripoti, polisi za nchi na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni nchi miongoni mwa nchi zilizokuwa zimeripoti magonjwa makubwa, lakini pia Tanzania nayo tunaripoti kwa WHO wagonjwa tunawapata katika mifumo yetu ya afya, na hadi kufikia tarehe 28, ripoti ya mwisho ambayo ilipelekwa, zaidi ya wagonjwa 26,400 walithibitishwa na vifo 734 vimethibitishwa na kuripotiwa. Na katika jitihada za kupambana na huu ugonjwa, zaidi ya watu 2,400,000 tayari wameshapatiwa chanjo za korona. Ila kwa Zanzibar, wagonjwa ambao wamethibitishwa tangia April mwaka huu mpaka sasa tulikuwa tuna wagonjwa kama 387 wameshathibitishwa, pamoja na vifo 30 vya wagonjwa ambao wamethibitishwa kuwa na ugonjwa. Hata hivyo, tunakuwa tunapokea wagonjwa ambao baadhi ya vipimo vao vinaonekana kwamba wana korona, lakini kile kipimo cha kuconfirm kinakuwa hakijafanyika. Kwa hiyo wanatibiwa kama wagonjwa wa korona na wanakuwa treated hivyo hivyo. Kwa hiyo hao kwa ujumla wao wako 132, ndio tunapata ujumla ya wagonjwa toka April 519 na vifo 72. Lakini kwa sasa kwa Zanzibar tunaona wagonjwa wachache ambao wanahitaji kulazwa, wanaokuja wanaothibitika kuwa na ugonjwa na wakahitaji kulazwa kwa ajili ya matibabu ya ziada katika hospitali. Hadi kufikia tarehe 27 tulikuwa tumelaza wagonjwa watano tu kwenye wodi zetu zote, na kati ya hao tulikuwa hatuna mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji usaidizi wa oxygen. Lakini pia mpaka kufikia tarehe, tutakuja kuupdateiwa baadaye hadi jana, lakini hadi tarehe 27 tulikuwa tuna watu 133,000 waliochanja, sawa na 49% ya watu ambao tulitarajia kuwachanja itakapofika mwisho wa Disemba. Yaani tulikuwa tuna mpango wa kuchanja watu 270,000 mpaka itakapofika leo, sijui kesho. Lakini bahati nzuri tumeweza kufikia 133,000. Sio Mbaya kwa sababu ni nusu ya wale ambao tulitarajia kuwafikia, lakini sio malengo. Maanake malengo ni ufikie yale malengo yako wewe uyapitilize, lakini bado uptake ni ndogo, tukizingatia kwamba huduma ya chanjo imeanza mapema hapa Zanzibar tokea mwezi wa 7 na chanjo zilikuwepo na harakati zikiwa zinaendelea, lakini bado hatujafikia lengo hata la kufikia kwa mwisho wa mwezi huu wa Disemba, tupo bado katika asilimia 49.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.